Niwapongeze kwa kushuhudia daraja linajengwa, daraja ambalo huu mto kweli ni wa muda mrefu. Huu mto ni wa muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo unapojengwa hivi daraja, tunapata matumaini kwamba sasa hii njia itapitika wakati wote. Mimi naenda moja kwa moja kwa sababu mimi nimeishi Kimbwi hapa. Wakati naishi Kimbwi enzi zile tulikuwa tunaenda kusali Makiungu parokiani siku za Krismasi, Pasaka, Matawi na shughuli na sherehe kubwa kubwa zile. Sasa tulikuwa tunapita kwenye mto. Kwa hiyo kipindi cha mvua mnalazimika kusubiri kwanza maji yafanyaje? Maji yapungue. Lakini kuna wakati tulikuwa tunapitia kule upande ule kule. Kuna njia moja inapitia kule. Na huu mto tulikuwa tunaita Mongo Mandaha. Si ndio eh? Au Mbalishwerina. Ulikuwa unaitwa hivyo Mandaha. Mpaka leo eh? Kwa hiyo mto wa Mandaha mimi naufahamu kweli kweli. Kwa hiyo hakuna mtu anayenisimulia. Na nimepita napita na maji kabisa, unaona maji yanapita goso ya Mirovi. Yaani unatembea hivi ili maji yasifanyaje? Kwa hiyo tulifundishwa namna ya kupita wakati maji yanakuwa mengi. Hutakiwi kupita kwa kunyanyua nini? Miguu, maana utasombwa na maji. Kwa hiyo tulikuwa tunapita kwa kusogeza sogeza tu miguu hivi. Kwa hiyo inapotokea daraja linajengwa na wananchi mkalipokea kwa moyo wa dhati, tayari huu mradi unakuwa ni wa kwenu. Kwa hiyo mtakuwa tayari kufanyaje? Kuulinda. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone ni namna gani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anavyotujali. Tumempa kura juzi tu, nyinyi wenyewe mashahidi, si ndio? Tumempa kura juzi tu, na leo hii anatusikiliza, anatuletea maendeleo. Lakini pia tuna diwani hapa, naye hajasita kuendelea kupambana hili daraja. Na nyinyi mnakumbuka wakati kwenye kampeni tulikuja, si ndio eh? Tukawaambia jamani, mkitupa kura tutajitahidi kusema vizuri ili njia yetu hii ipitike, na moja ya njia kupitika ni kujengwa kwa daraja ambalo linaunganisha upande ule na upande ule, ili watu wapite, magari yapite, wanyama wapite na njia inyooke, shughuli za kibiashara za kimaendeleo ziweze kufanyika.